Tu. Kwenye hatua za kuqualify hatua ya makundi, mashabiki wa Simba tumezoea kufurahi tu. Yani kwamba kitu tulichozoea. Leo timu yetu inakuja kukifanya kitu ambacho tumekizoea miaka yote. Kwa mna kigeni zaidi tu mashabiki wa Simba wamejitokeza kuja kuangalia burudani ambayo wameizoea kutinga hatua ya makundi. Kwa leo tumekuja kufurahi kama kula chakula ambacho tumekizoea. Kama nakula kuku kila siku, nakula maharage, kitu tunachokuja kukifanya leo kwamba Simba tumezoea kutinga hatua ya makundi, leo tunakuja kupiga saini kwamba tunakwenda makundi.
Mechi kama iliwapalia mechi ya kwanza kule kwa Mwarabu na leo mnacheza nao hapa. Unafikiri labda Mwarabu nani mlicheza naye away alikuwa mgumu kiasi kipi?
Hakuwa mgumu, lakini sisi kwamba tuliingia na game fulani kwamba mechi hii tunahitaji kitu kimoja, pointi moja au tuweze kushinda.
Fulani.
Pointi moja au tuweze kushinda. Na kweli tukafanikiwa, tukapata sare, tumerejea nyumbani. Kama ulivyoona Waarabu walivyokuwa wanacheza kwao, yani ilikuwa wanapapara, wanajua kwamba wanakwenda kwenye shimo la moto Dar es Salaam, Estadio Benjamin William Mkapa, kwamba ilikuwa wanalazimisha tushinde kwetu, tushinde kwetu, wanajua tunakwenda wapi, Estadio Benjamin Mkapa.
On target ya mkapiga on target ya moja.
Ano target mjomba anakufa vizuri tu huyo. Yaani huyo yeye mwenyewe anajijua. Kajaribu kuchukua kile na kitu, si warizi wagambo dadi, maji yake ya kunywa, lakini sisi tunamuua vizuri tu huyo.
Hebu kwanza nipe dhima tano ambazo zinaweza zikamuua huyu Mwarabu.
Cha kwanza, Simba Sports ni wakubwa saizi barani Afrika. Cha pili, tuna tekniki zote za kumuua. Cha tatu, tuna ma MVP tumechukua kila nchi. La nne, Estadio Benjamin William Mkapa atoki mtu. Cha tano, nguvu ya mashabiki tuliokuwa nayo kwenye mioyo yetu, lazima tumuue huyu.
Kubwa. Goli ngapi?
Huyu anakuwa chuma mbili chuma tatu kawaida tu. Yeah.
Tumeona Ulaya mpiga goli 6 hapa.
Huyu chuma mbili chuma tatu nne tu. Yaani kawaida. Akilibokoa anakufa nyingi, lakini chuma mbili tatu kawaida.
Nasikia za chini chini kabisa Mpanzu atakuwa hapo jukwani.
Mpanzu atakuwa kama mchezaji huru mechi leo musu. Lakini baada ya mechi fulani mbele huko zinazokuja, Mpanzu atakuwa kwenye center forward ya Simba. Anaweza kusimama yeye na Christian Ateba au yeye na Mkwara. Hatujajua mwalimu tekniki yake itakuwaje. Lakini Mpanzu kwa saizi, mashabiki wa Simba tunajua moja kwa moja nyavu zitatikisika, sitoshangilia kwa ajili ya Mpanzu.
Nasikia Yanga walimfuata jamaa akachomoa.
Anajua mafanikio ya Simba na Simba timu aina gani.
Unajua kwa nini alichomoa kwa Yanga?
Alichomoa kwa sababu Simba ukiingia, endapo kama kuna timu itakuhitaji kwa pesa yote, sisi tunakwambia nenda. Sababu tuna hakika kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko Simba Sports. Simba atabaki, utaenda na itabakia. Ndio maana Mpanzu kahitaji Simba. Kajua kabisa kwamba mimi ni Simba Sports nikiwaka, kama nilikuwa na matarajio ya kwenda barani Ulaya, lakini ikiwa Simba nikiperform nitakwenda Ulaya, lakini ikiwa Young Africans siwezi kwenda Ulaya sababu wanaondengeleko, wanaumimi.
Hebu watajie wachezaji ambao waisha kupita Simba wakaenda Ulaya.
Yaani kama unavyoona sio Ulaya tu, hata barani Afrika. Kama unavyoona Papi Osman Sako kaondoka. Sawa, Larry Bwalya sio Ulaya tu, hata nchi kubwa kubwa barani Afrika. Larry Bwalya ameondoka. Sawa, unavyoona kina Mbwana Samatta. Yaani Simba hatuwezi kukumbatia. Hata ikutake timu kama Ndanda, lakini kama wakifika mezani na sisi tunapohitaji nenda. Sio Ulaya tu, barani Afrika, hata hapa Tanzania. Ukifika pale tunapokuhitaji sisi, bwana, maslahi yetu Ndanda amefikia, we nenda. Ndio maana wachezaji wanataka kuchezea Simba. Umeona kina Kagoma wamerudisha pesa, wametaka Simba kwa sababu
Alirudisha pesa.
umeona kama kina Kagoma wametaka Simba.
Kagoma Magoma.
Kagoma sio Juma Magoma. Kuna Juma Magoma alafu kuna Yusuf Kagoma. Miji Magoma tu.
Lakini kwa wale walimsajili nani Yanga? Magoma au Kagoma Simba?
Juma Magoma ni mwanachama wa Yanga wa Magomeni, alafu kuna Yusuf Kagoma midfield ya Simba ya ukabaji.
Kwa walichanganya Yanga.
Walichanganya, wana kesi mbili. Kuna Juma Magoma mwanachama wa Yanga anaopinga katiba batili, alafu kuna Yusuf Kagoma asiyotaka timu isiyokuwa na mwelekeo. Kwa vitu viwili tofauti hiyo. Kuna Juma Magoma na kuna Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma ni sasa ni midfield ya Simba ambaye leo Ni mgeni rasmi kwenye mechi ya leo, Yusuf Kagoma. Yeah. Chini atakuwa Yusuf Kagoma, juu atakuwa Deborah Mazambo Fernandez, na juu yake atakuwa Charles Ahoua.
Kagoma aliambiwa aombe msamaha, akakataa.
Tukamwambia huko timu ya wanaume, timu ya wakubwa, timu ya wababe, huwezi kuomba msamaha. Tuko nyuma yako, kaa mbele, hakuna kuomba msamaha. Kwa lepi wameweka mzigo, si muda mwafaka. Simba tumetia mzigo, wao wakitaka kuweka milioni 30 kwa mafungu mafungu, Simba tumeweka 70 kama ilivyoingia mzima mzima.
Hatari.
Simba Kagoma kapu la
Ili nini ili?
Kapu la magoli.
magoli
Bigi.
Ili nini ili? Kapu la magoli. Magoli mangapi leo?
Tatu.
matatu mawili kuendelea.
Matatu machache.
Eh bana, sikiliza, sikiliza.
Wenzenu sita jana wamechukua magoli 6 jana.
Wewe si unaangalia na watu unakutana nao.
Ni nani?
Yanga wamekutana na watu wale niseme ni marehemu. Yaani wale ni marehemu. Sawa sawa, uende pale mochwari upige bomu. Ni kitu ambacho ajabu sana. Kwa hiyo lazima washinde goli nyingi. Sisi tunakutana na watu ambao wanajua mpira. Wewe mwenyewe umeona mpira uliopigwa juzi ambao tulianza nao kule kwao, wamejaa watu kibao katika nchi yao, lakini mwisho wa siku wamekuja kuona ule mpira, yani mpira bonge la mpira ambao tuliopiga Simba. Mimi nilikuwa sikutegemea kama Simba watapiga mpira kama ule.
Sasa mpira gani ambao ulipigwa? Maana hata on target hata moja ilikuwa hakuna.
On target ya nini babu? Unataka sare ugenini? Umekuja machinjoni hapo kwa Benjamin William Mkapa. Nasemaje Mama Samia leo tunakutia sala sisi milioni 15 tu, hataki kila nyingi, milioni 15 tu Mama Samia tunamtia sala milioni 15 leo. Goli 3.
Je, goli 6 jamani nyingi hizo.
Watajua wao, sisi nataka sisi tuvuke kwenye makundi, alafu sisi ndo waanzilishe kuvuka kwenye makundi haya. Sawa? Sio shazoea.
Sasa kuna slogan moja nataka niongee. Unajua ndugu mtangazaji, watu wanashindwa kuelewa. Sisi ndo kapu la magoli. Unaona nembo hii imeandikwaje hapa? Kapu la magoli. Ujue magoli yataingia kuwa mengi zaidi. Nasema kwa nini? Sisi kama Simba Sports Club tunasema ubaya umelu, ndio maana tunasema ubaya ubwela. Watu maana ya ubaya ubwela hawaelewi utambuzi wake ni nini. Ubaya ubwela ni kwamba ubaya umerudi. Huyu Mwarabu hawezi kutoka hapa. Tumekwenda kucheza kule kimbinu. Kimbinu kubwa, tumeweza kuweza kuligeni game vizuri, tukapata matokeo ya ugenini ambayo ni suluhu. Kwetu ni faida kubwa sana. Sasa leo nakuhakikishia hapa sio chini ya goli 4 au goli 5 zinapigwa hapa. Nafikiri huyu Mwarabu alikuja baba yake National Hali, alitoka hapa na kulia na kunywa maji mengi sana.
Tupo na shabiki wa Yanga Africans. Shabiki.